President, mwanasoja wa Raila Odinga. Iko kitu ambayo nilikuwa nataka kuongelea ambayo ilinisumbua sana kuhusu hii story ya Ong'ondo Were. Kitu ya kwanza nasema pole kwa familia yake, kwa watu wa Kasipul Kabondo. Ong'ondo alikuwa mtu wa Raila Odinga sana. In Homa Bay County I think yeye ndiye alikuwa mtu wa Raila mfupa, si hata damu. Alikuwa anapenda Raila na alikuwa anaamini Raila Odinga sana. But kila kitu Mwenyezi Mungu ndiye anapanga. Siwezi judge kama alikuwa mzuri na siwezi sema ya kwamba alikuwa mbaya, kwa sababu mimi Mungu hajanipea uwezo ya kujaji mtu yeyote. Lakini ile naweza sema ambao nilishuhudia ya kwamba alikuwa mtu wa Raila Odinga sana na alikuwa anapenda Raila Odinga sana. So kwa upande yetu ya ODM na Raila Odinga tumelose pila kubwa sana katika Kasipul na katika politics ya Homa Bay County. Ile mimi nilikuwa nataka kusema ya kwamba watu wakishakufa, sisi Wajaluo mara mingi sana tunapendanga kuweka nini, kuweka blame game. Unapata blame game hata kabla tuwachie maaskari wafanye uchunguzi, wanaweka blame game kwa huyu, kama ulikuwa umekosana na yeye ama ulikuwa mnaongeleshana na huyu marehemu, inasemekana wewe wanakushuku ya kwamba wewe ndio umeua yeye nini, kama ulikuwa na nini hata mahali mkikuwa ama mko mnaongeleshana ulikuwa umemuua. So mimi nasema watu wetu hawachangi hii blame game, na hii blame game ijaanza leo. In 1985 wakati Ongili alikufa, mbunge wa huko Gem, 1985 walilaumu jamaa fulani alikuwa anaitwa sijui nani Anguka. I think walikuwa wanalipwa nani Anguka. Not Anguka, Anguka walilaumu huko. Walilaumu jamaa mwingine alikuwa anaitwa sijui nani mpaka akashikwa, alikuwa na competitive wake kwa siasa katika Gem constituency. Mpaka jamaa alishikwa akawekwa ndani, ilikuwa inaitwa sijui Otieno somebody. Jamaa alikufia jela. Unaona, competitive wa huyo Ongili wakati Ongili aliuliwa 1988, na huyo Ongili kukufa ni mtu alisemekana ya kwamba aliua Ongili ni Kibaki, kwa sababu Moi alikuwa amesema ya kwamba anataka kuchukua Ongili akuwe deputy wake, akuwe vice president wake. So ilibaki wachore na wakatumia Wajaluo na Ongili akapatikana kama ameuliwa huko side za Gem River fulani huko. Lakini sasa competitive wake ndiye alishikwa na akawekwa ndani na jamaa alikufia ndani. So hii blame game ilianza kitambo. Wakati huko alikufa, walilaumu PS Oyugi, walilaumu jamaa fulani alikuwa anaitwa Anguka, walilaumu watu kadhaa. Hata Oyugi hii kitu ilikuja kuchangia Oyugi kukufa pia. Unaona blame game, unaona? Na ilienda na watu wengi mpaka wadogo, hata wale wao najua hiyo noma ilienda na hao. Unaona? Saa hii Ong'ondo Were amekufa, ambao tumepoteza watu Kasipul wamepoteza, wameweka blame game badala waache maskari wafanye uchunguzi yao, wasasema sijui nini ku make it worse. Wamekimbia wakaweka hii kitu pia kwa Raymond Omollo na ndugu yake. Raymond Omollo ni PS, Interior PS, anakuja kupigana na nini MP? Ni kama niseme Mbadi anapigana mbunge MCA wa Migori anaitwa Omamba, ndio ako na mdomo sana. Sasa Mbadi ametoka kuwa minister wa finance, ameenda kupigana na Omamba huyo, ule Omamba wa Omamba MCA huko Migori. Unaona, it makes sense. Unaona, wawache waweke nini, waweke wale wana maskari. Kenya iko na intelligent in Africa. Kenya ni inaongoza kwa intelligent. Tuko na nini ya serikali na tuko na watu wa kufanya uchunguzi vizuri. Na mimi najua kwa nini nani anapigwa hivi, Raymond Omollo. Raymond Omollo apigwi kwa sababu anataka kusimama. Raymond Omollo anapigwa kwa sababu hao wabunge wetu wengi walipewa kazi wasaidii. Magavanas wetu wasaidii, wanasaidia tu mali wameolewa, mali wameoa, mali walizaliwa, ndio wanasaidia, ndio wao watu tunapea kazi. Unaona? So Raymond Omollo sasa hii ukiangalia Nairobi, mimi si kwa rafiki yake, nimemsalamia mara mbili, nimemsalamia Mageta wakati president alikuwa huko nini, alikuwa huko Siaya tour ya Nyanza. Na juzi Rongo wakati nilikuwa natokea na watu walikuwa wanamsalamia wengi vijana, hapo nilimsalamia nikipita. So mimi sijai kuwa close na nani, sijai kuwa close na nani, sijai kuwa close na Raymond Omollo. But ili ukweli yenye iko wanampiga kwa sababu juzi alikuwa Homa Bay Kisumu, akapea vijana bodaboda, akapea vijana matri, akapea vijana chama yao, akaweka pesa. Homa Bay kuwa wamefanya the same. Sasa anapanga kwenda Migori ni Siaya.
That's why wabunge wetu na magavanas wetu wengine ambayo wataki vijana wetu wakuwa empowered, wamegang against yeye, wanataka kumpaka matope ya Ong'ondo Were. Unaona, na wanataka pia atoke kwa hiyo position yake ya PS wa interior. Unaona, so mimi nauliza watu wetu, hiyo wivu ya watu wetu ndio imefanya tuwezi endelea. Hamtaki kuempower watu, hamtaki kusupport watu, hamtaki kukua na watu, na mnataka wale ule mtaki kuempower watu, ule anataka kuempower watu ndio mnapiga. Jamani, this time round sidhani kama vijana wetu wa Nyanza wamekuwa wajinga. Sidhani kama wamama wetu wamekuwa wajinga. Nyinyi Raila Odinga anawapea kazi, anawapea governors, anawapea MP, senators na jina Raila Odinga na Mama Ida, lakini nyinyi mkishapewa hamtaki kupea vijana wetu. Ile kazi mnapea vijana ni piga huyu kwa podium, nyang'anya ule microphone, ngoja ule kwa njia, fanya nini nini, huyu asiingie kwa hii mkutano. Hiyo ndio mradi ambayo mnafanyia vijana wetu wa Nyanza. Na mimi nataka niwaambie viongozi wetu kutoka Nyanza, ombeni Mwenyezi Mungu azidi kukua, Raila Odinga azidi kukua hai na Raila Odinga azidi kukua kwa sini ya siasa, kwa sababu siku Raila Odinga atatoka kwa sini ya siasa, hata Mungu alisaidia sana kukuwa chairman ya AU, kwa sababu sasa ile kukimbizana watu wangekuwa wakatengeneza kakuni, wakatengeneza club yao ambayo au wataki mtu mwingine akuwe MP, hawataki mtu mwingine akuwe na ambition, hawataki mwingine akuwe na vision, wanataka tu wale wanawaabudu, ukiwapata unawapea fitina, propaganda, akupea 2000, 100,000, 5,000. Hiyo 5,000 hiyo ni kwenda kuua mtu. 2,000 hiyo ni kwenda kupiga mtu. 3,000 hiyo zuia mtu asiingie kwa podium, asiingie kwa mkutano. Na mimi naambia vijana wetu, this time round msikuwe wajinga. Pia Wandayi andike watu KenGen na wapi, watu wanapewa kazi, tunataka kujua wakienda kwa hizo mamatanga wanatuambia wameandika nani. Mbadi tunataka wakikwenda kwa hizo mkutano wanatuambia story ya barabara, sawa barabara ikue, lakini tunataka watuambie wamepeana vijana wetu wa mama wetu biashara ngapi wameinua au kibiashara aje. Waongee na kina Joe waandike watu port, waongee na kina Oparanya waandike watu. Hawatutaki watupee story ya mnuasi na fitina wakienda kwa matanga ni kucheza na emotions za vijana wa Jaluo. Sisi si wasichana tunachezewa na emotions zetu, unaona? Mu make sure kwamba mmeempower watu wetu. Na mimi nataka tuwaambie, tunajua ya kwamba Raymond Omolo mnampiga juu hiyo, kwa sababu huyu jamaa si nasikia si mtu wa nini hapa Nairobi. Mimi si kwa close na, lakini ukisikia matanga fulani imeenda nyumbani ni yeye, mtu amekwama hospitali ni yeye ametoa. Kwani hao wengine kazi yao ni nini? Unapata mbunge wetu akitoa pesa kwenda matanga ni 3,000 ama 5,000. 5,000 tano huwezi toa mtu kutoka kwa nyumba mpaka hata kwa kama amekufa kwa nyumba mpaka kwa stage ambayo anachukuliwa huwezi, unaona? Na unasikia Raymond Omolo ametoa bill mochari na ametoa gari. Unaona? That's why wamegang hapo wanampiga. This time round hao si vijana wale wa zamani. Saa hii mtakuwa mnaleta new emotions zenyu na tunajua kitu tunataka na watu wanajua kitu wanaendea. Mambo ingine ambayo nataka kusema ni story ya mabodyguard. Bodyguards ambao sasa hii unaona bodyguard ya Ong'ondo Were pia ameshikwa ya kwamba alikuwa na link na hii kifo ya Ong'ondo Were. Mimi nataka kuambia MPs, governors na nani, iko tabia mnafanyanga vibaya sana na manini wenyu, ma bodyguards wenyu. Mtu anakulinda, anashinda na wewe, anakutoa kwa noma, lakini ukienda kukula unaenda kukula Serena. Yeye unamuita kwa watu wanne, unamchukua, mnachukua thao mnampea. Ile area Serena, anataka kupata kibanda wapi ya kwenda kukula na 150? Anataka kupata kibanda wapi? Na huyu ni mtu analinda maisha yako, unampea 1,000 ama 2,000. Ile area Serena, Hurlingham, Lavington, unataka kupata wapi ya kukula na 100 ama 150? So mimi nasema kwamba muanze kutreat mabodyguards wenyu vizuri. Muanze kuchukua mabodyguards wenyu vile mnalinda magirlfriends wenyu. Unapata bodyguard anakaa usiku, ako kwa gari, hakukula lunch, ile pesa ulimpea angepata mali ya kukula, amekaa na hiyo pesa ngoja kule kwa nyumba. Anaenda analala kwa gari akingoja umeenda umepeleka dem yako kukula chips na nini, unaenda kutombana yeye amekaa kwa gari anakungoja. Bibi yako akikupigia simu na kuficha bado anasema eti yo ako kwa mkutano ama ako kwa mkutano ya komiti. Unaona? Alafu anatoka saa hiyo anatoka unamdrop mahali na gari. Unaona, ama yeye mwenyewe unampea gari iko na mafuta, anaenda na kwake asubuhi, anafika kwake saa 10, by saa 2 anafaa afike kwako. Kwako pia akifika anakunywa chai kama kuku hapo nje. Chai haina kitu. Unaona? Haina kitu. Sasa nataka kushinda naye mpaka asubuhi. Wewe bodyguard gani hata kupeana? Hata mimi mwenyewe nitakupeana. Nipewe milioni 2, hata nitasema mali huko. Hata wakichelewa mimi mwenyewe nitakupiga. Unaona? Boss, kama mimi nishaona mbunge akishukisha mtu Thika Road usiku, Ako na mademu ametoka kukunywa. Dem mwenyewe sio amekanyaga nini? Jamaa ana slap mwanaume, bwana ya mtu, baba ya mtu, kijana ya mtu, ana slap alafu anawatoa wote kwa main road, Thika Road, anawafukuza usiku na hawana hata fare. Unaona? Alafu anabaki na madem kwa gari na drive peke yake. Kesho ukinirudisha sitakupeana. Kesho ukinirudisha sitakupeana. So mimi nasema wabunge wetu vile mna deal na mabodyguards. Kama wakina huyo bodyguards wa Ng'ondongere ni ukweli waliplay, kwa sababu mimi sijui kama ni ukweli waliplay your role, unapata walikuwa wamewekwa tu na chai na mahindi nini, mtu akikula chips na nini na nini, mtu akikuja na pesa na kupeana. So mimi nasema mtreat hao watu wanaolinda vizuri. Mkikataa kuwa treat vizuri, bado mambo itafanyika mingi. Ya pili, mimi Gaucho, hii story imefanyika na imekuwa signal pia kwa wabunge wetu. Wacheni kukaa ni kama nyinyi ndio mko na monopoly ya vita. Msikuwe ni kama nyinyi ndio mko na monopoly ya kufanyia mtu mabaya. Watu waliumbwa vitofauti. Iko mtu namfanyia mbaya, anakaa chini anafikiria, anafikiria, anasema huyu mtu ameniona aje? Na zingine ako na pesa yake. Na sasa hii generation tuko, vijana wanakuwa hata na 2,000 kijana anakuwa. 10,000 kijana anakuwa. Unaona? Unaona? So sasa zile unafanya vitu lazima mjue ya kwamba wale una deal. Kama mimi niko mbunge nilikuwa close na yeye sana. Alinichorea niuliwe. Sasa wewe nakuuliza leo nikikuwa mbunge, wacha mimi siwezi tumana, mimi mwenyewe nampiga risasi. Mimi si tunatumana, mimi mwenyewe nampigia hata kwa mlango ya parliament. Juu siko na pesa na ya bond. Nampiga na najipeleka police station, napelekwa huko, nachukua lawyers, natoa bond, natoka nje na kesi kama niko nje. Mtu niko close naye na anachorea niuliwe. Na niko close naye hivi. Hiyo kitu nimeshika na nimeshika ile mbaya. Na hata hiyo mbunge mwenyewe anajijua. Nilimpigia simu na nikamwambia ya kwamba Kenya mtu ananipiga nikikuwa MP ama nikuwe na pesa. Mtu ananipiga ni Raila Odinga peke yake kwa sababu supporters wake ni kama Al-Shabaab. Wanaweza lipuka na wewe. Mtu mwingine mimi nikikuwa na pesa hata president wa nchi hawezi nipiga. Akinipiga tunakuwa na Kenya B na Kenya C. Kenya C mimi ndo naongoza. Unaona hawezi ingia hapo bila kunegotiate na mimi. Unaona? So mimi nasema hii madharau mnafanya mjue ya kwamba generation ina change na vitu zina change na watu wanashikanga maneno vitofauti. Unaona? Hiyo kitu iliniuma kama mbunge ambao ni mtu tuko close na yeye, ananipangia upuzi alafu ananichekesha. Unaona? Anasahau mimi pia nilizaliwa na nikakaa bila kuona wazazi wangu, nikakuwa mkora miaka 9. Yes, zingine alikuja akapata nini ya kufanya biashara zingine, akapata connection akaweza kufanya biashara zingine. Mimi nikatoka nikakuwa mkora miaka 9, alafu mtu anakuja kunini. Sasa hiyo anasahau yeye bunduki alishika kama ni yako parliament. Unaona? Sisi tulikuwa tunashika kama tujakuwa huko. Tunajua kucheza na hiyo trigger kama tujakuwa huko. Alafu nikuwe mbunge nikupate una mangamanga. Nitakufungua kichwa na niende station ambayo iko karibu na mimi na ni report ya kwamba nishapiga fala mwingine ako pale mumpeleke. Unaona? So mimi nasema zile vitu mnafanyia watu mjue ya kwamba iko watu wanachukuanga hizo vitu na wanaweka huko. Na mimi nataka kusema ya kwamba politics ni a game of numbers na ni game ya kama football. Watu wasikuwekanga kwa kwamba una lazima uwe mwenzako. Unaona kuwa mtu haitakusaidia, kuchorea mtu haitakusaidia. Lakini wale wako na hiyo kitu ni wabunge tu. Central haina hiyo puzi. Ni hapa tu Nyanza ndio watu wako na upuzi. Ukikuwa na influence wewe ni threat ya mtu. Sasa hiyo kuna kiti, wewe uko na watu wanakupenda huko chini na kuchorea. So mimi nasema ya kwamba muache uchunguzi ufanywe, mambo ya kuwekea watu lawama, kila mtu lawama, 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 lawama. Muachane hiyo story ya lawama mingi, kuwekea watu fitina, mnawacha uchunguzi ifanywe. Then hao watu wanakuja na nini ya mwisho. Hii mambo ya kupiga piga kila mtu yeo. That's why vijana wengi hawakukuja hiyo matanga. Kwanza Nairobi, vijana wengi walikosa kukuja kwa sababu walikuwa na laumu vijana wa Nairobi eti yo walikuwa na dui na huyo mheshimiwa walikuwa. So vijana wengi hawakukuja. Unaona? Muacheni lawama, muweke love na mu make sure ya kwamba mna support vijana wa Nyanza. Kwa sababu hao vijana wanawapenda, wanaofuata kwa sababu ya Raila Odinga. Si Raila Odinga akikosa kukua, bro, hakuna kijana mnaweza kimbizwa ile mbaya kwa sababu mnatumia hao vijana vibaya, amusaidii, amuempower, amuwapei kazi. Unaona? So mnatarajia hao vijana wafanye nini next? Unaona? So mimi nasema vijana wanawafuata kwa sababu ya hiyo. Lakini kama leo hii Raila Odinga akose kuwa chairman ya AU, Raila Odinga na Mama Ida wameshika kitu kubwa sana na wameshika mambo kubwa sana kwa sababu wanawasupport, wanawapea kazi, wanawapea governors, wanawapea senators, wanawapea women rep, lakini nyinyi hamtaki kuempower vijana. So hii kitu lazima mchange. Na hii mambo ya kuchorea vijana kila siku mnachora vijana waumizwe, nyinyi mtaki kuumizwe, muumizwe, muache hii kitu. Mnachorea kijana fulani mnapiga, mnachorea mtu mnapiga. Muachane na hii story kabisa. Mu make sure ya kwamba mumetreat watu equal. Unaona, wale vijana wanakuja muone kama madui zenyu, mnafaa muwamentor na munini. Mimi nasema in Luo Nyanza, mimi mtu nimetrust ni Junet Mohamed, Raila Odinga, Rosemary Odinga, Mama Ida, Junet Mohamed kwa MP.
Unaona? Na Orengo hata kama anaenda nini ni rafiki yangu. Unaona? So siwezi kataa hata kama anapinga mambo yake, ndiye ni rafiki yangu. Na sisi nini ya rafiki yangu. Kaluma pia ni rafiki yangu, ni mtu down to earth. Unaona? Nyamita pia ni rafiki yangu, ni mtu down to earth. Hao watu wengine majority ni watu hawana roho, ni watu wanafikiri hata vile wanaweza peleka watu chini. So mchange system yenu ya uongozi, but blame game mwachane nayo. But kwa kweli mtu yote ambaye alifanya kuua Ong'ondo Were lazima achukuliwe hatua na lazima kuwe ndani, but muweche blame game, muachie askari kazi afanye hiyo kazi yake, tujue ukweli iko kwa nani ambaye aliua Ong'ondo.